Urusi na vitu hiyo ni bara. Leo hii tunayo Mil Mi-28, Mil Mi-28. Ni helikopta matata sana hiyo ya kijeshi, ni helikopta hatari sana hiyo ya Urusi, ya kijeshi, ya kivita, ya mapambano. Ndiyo imefanya mambo, imewafyeka fyeka, ikawanyuka nyuka, ikawaangamiza wanajeshi wa Ukraine, ikaviangamiza vifaru vya Ukraine, ikawaangamiza hata wakufunzi wanaowafunza wanajeshi wa Ukraine. Inaitwa Mil Mi-28, Mil Mi-28. Kule NATO wanaita Havoc, yani ni baraa tupu. Helikopta hiyo ya kivita ni helikopta ya hali ya juu sana, ni helikopta ya tangu enzi za Soviet. Yenyewe inapambana, inarusha makombora katika hali yeyote ile ya hewa, yaani iwe jua, yaani iwe mvua, yaani iwe ukungu, yaani iwe baridi, yenyewe inarusha vitu tu. Helikopta hiyo haina muda maalum, inafanya mashambulizi usiku, inafanya mashambulizi mchana, inafanya mashambulizi asubuhi, inafanya mashambulizi jioni. Ni helikopta hatari sana yenye viti viwili. Ni helikopta ya kupambana na kuharibu. Ni helikopta ya kushambulia, ndiyo haina uwezo wa kusafirisha mizigo, yenyewe kazi yake ni kushambulia tu. Helikopta hii ni toleo la pili la helikopta inayoitwa Mil Mi-24. Helikopta yenyewe inabeba bunduki moja ya Barbet ya chini ya pua, yani pale mbele pale kuna bunduki, pale kwenye mdomo ina bunduki matata sana ya kurusha vitu. Nde pamoja inabeba mambo mengi sana, inabeba makombora, inafyatua makombora, ni bara sana. Helikopta hii Mil Mi imefanya mashambulizi ya hali ya juu sana, imewashambulia wanajeshi wa Ukraine. Ni taarifa tuliyopata kwamba ni helikopta ya Mil Mi-28 imeshambulia magari ya kivita ya Ukraine. Magari hayo yalikuwa yamejikusanya katika eneo la mpaka wa Kursk. Ni siku zote tu, ni mara zote tu, yani hata usemeje hawa watu hawatasikia tu, yenyewe ni kujikusanya tu. Kila siku wanashambuliwa, kila siku wanaangamizwa, alafu wanarudia makosa yale yale. Yani they never had a plan B. Hawana plan B hata siku moja wa Ukraine. Siku zote wao ni kujikusanya kutoka Sami kuelekea Kursk, wakati wanajua wazi kwamba Sami ni pamoto, yaani wakijikusanya tu ni kushambuliwa na kuangamizwa. Ni Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa taarifa hii ikisema kwamba ndiyo helikopta ya jeshi la anga ya Urusi iitwayo Mil Mi-28 imefanya mashambulizi makali sana, imeshambulia mkusanyiko wa wanajeshi wa Ukraine. Wanajeshi hao walikuwa wamekusanyika tayari kwenda kufanya mashambulizi. Wanajeshi hao walikuwa na magari ya kivita. Kama kawaida yao, wao walikuwa katika eneo la mpaka wa Kursk. Helikopta hiyo ilirusha makombora hatari sana kuelekea kwenye mkusanyiko wa wanajeshi hao. Helikopta hiyo ilirusha makombora hatari sana kuelekea kwenye magari ya kivita ya wanajeshi hao. Magari yote yalisambaratishwa, wanajeshi wote walijeruhiwa, wakauawa, hawakuweza kuendelea na safari yao waliokusudia. Taarifa inasema kwamba baada ya mashambulizi hayo, helikopta hiyo ilirudi salama kabisa kwenye kituo chake. Upelelezi umethibitisha kabisa kuangamia kwa Waukraine, kuangamia na kusambaratika kwa magari ya kivita ya Ukraine. Ni siku zote tu, ni mara zote tu, hawajui chochote tu hawa, ni kujikusanya tu kama kumbikumbi na kuangamizwa tu kama senene. Haiwezekani kila siku mashambulizi ya aina ile ile halafu hujifunzi kitu.
Lakini si kosa lao kwa sababu wameshakiri kamanda wao mkuu yule jenerali mkuu, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine ameshakiri wazi wazi kwamba sisi wanajeshi wetu ni dhaifu sana, hawana uwezo wa kupambana, basi tu tunapeleka tu ili mradi ionekane kwamba tuna wanajeshi. Kila siku wanafunzwa wapya, kila siku wanaangamizwa wapya, na kila siku yanaletwa mamluki mapya. Kinachoendelea katika mkoa wa Kursk ni habari nyingine. Yaani mkoa wa Kursk panawaka moto kuliko hata tunavyofikiria. Yaani kwenye mkoa wa Kursk ni baraa. Mapambano ni makali sana, na kibaya zaidi ni kwamba mapambano haya yameegemea zaidi upande wa Urusi. Wa Ukraine hawaendi mbele, wa Ukraine hawarudi nyuma, hawawezi kwenda kaskazini wala kusini. Magharibi ni pa moto, mashariki ni pa joto, wanakipata cha moto, ndo kitu hicho. Inasemekana kwamba katika mkoa wa Sudzha, ni wilaya sio mkoa, wilaya ya Sudzha iliyoko katika mkoa wa Kursk peke yake, wanajeshi 7,000 wa Ukraine wameshaangamizwa. Na hapo tu haujaweka maeneo mengine ambako wanajitahidi kusonga mbele. Hakuna msaada wowote ule unaowafuata nyuma wa Ukraine. Leo hii nimecheka sana, leo hii nimecheka sana. Nimecheka nilipoamka asubuhi naangalia mtandaoni na kuta eti Uingereza wamewaruhusu wa Ukraine watumie silaha zao matata kushambulia deep inside Urusi. I wonder. Wanataka washambulie deep inside Urusi wakati wako ndani ya Urusi. Wanataka washambulie deep inside Urusi wakati majeshi yao yamejaa na virusi. Nachekesha ninapoongea haya na nachekeshwa ninaposoma maneno haya. Ni Storm Shadows, makombora ya Uingereza. Uingereza imesema kwamba Ukraine, sisi hatutotangaza. Ukraine, sisi hatutowaambia walimwengu kwamba tumewaambia nyie mstrike deep inside Urusi, mpige kabisa ndani ya ardhi ya Urusi. Sisi hatutotangaza, lakini nyie chukueni makombora hayo ya Storm Shadow, mshambulie ndani kabisa ya ardhi ya Urusi, muangamize kabisa. Habari hiyo imechagishwa na habari kutoka Marekani. Hiyo habari kutoka Marekani inasema kwamba Marekani nayo chini ya kapeti, kimya kimya, wanairuhusu Ukraine ishambulie Urusi, wanairuhusu Ukraine ishambulie deep inside Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS. Ni hali ambayo imepelekea Warusi, imepelekea watoke wazi wazi waseme, mnajua sisi hatujawahi kucheka kama nyie mnavyotuchekesha. Mmeshaleta silaha ngapi mpaka leo hii? Mmeleta magari mangapi ya kivita mpaka leo hii? Na leo hii yako wapi hayo magari? Leo hii ziko wapi hizo silaha? Kwa maana hiyo basi, leteni na hayo makombora yenu, tutayaangamiza yote. Leteni na hayo makombora yenu, tutayafyeka fyeka yote, na kisha tutawafyeka hao mamluki wenu. Ni vituko tu, ni vichekesho tu, yaani basi tu eti they want to strike deep inside Urusi wakati wao wenyewe wako ndani ya Urusi. Jeshi lao tu lina virusi.